Ya saa 48 kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kumkabidhi naibu wake Rais mteule William Ruto madaraka kama rais wa tano wa taifa la Kenya, tayari baadhi ya wandani wa Rais Uhuru Kenyatta wameanza kujitenga naye, huku wengine wakimshutumu kama sababu kubwa ya wao kama muungano wa Azimio kushindwa kunyakua uongozi wa taifa hili. Kulingana na aliyekuwa mbunge maalum bunge la kitaifa Maina Kamanda, Rais Uhuru Kenyatta anastahili kulaumiwa kwa kuwa hapendi kusikiza maoni ya viongozi wengine. Tayari katibu mkuu wa shirika ama muungano wa COTU Francis Atwoli amedokeza kuwa yuko tayari kufanya kazi na rais mteule William Ruto. Chris Thairu na maelezo zaidi.
Tukio la maadhimisho ya kijeshi lililobandikwa jina Pull Him Out na ambalo hufanyiwa kwa kamanda mkuu wa amri jeshi ya majeshi ya taifa kama ilivyoshuhudiwa siku ya Ijumaa wakati wa hafla ya kumwaga Rais Uhuru Kenyatta, ni kielelezo wazi kwamba madaraka aliyotunukiwa kisheria yanafika kikomo. Na sasa masaa 48 zikiwa zimebaki kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kumkabidhi madaraka kwa naibu wake Rais mteule William Ruto, tayari baadhi ya wandani wake wa kisiasa wameanza kujitenga naye.
Mwire president, tafadhali, bururi ni uratuire ni urari munene wa bururi uyu, urari munene wa Azimio, na ni ciathua ndongoria itikinyagira nyeki. Ni urathuire riu tutinahota gwika atia gukinyira nyeki.
Kulingana na kamanda ambaye alifichua kuwa sasa amestaafu kutoka siasa, Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kubeba mzigo wa lawama kuu zaidi baada ya Azimio la Umoja kushindwa kwenye kura ya urais.
Turagire gukinyira nyeki ni gukorwo na koigi uterwo. Uhuru ndungimwira undu tondu ndungimuona, koguo ndari ndundu ya athuri akoragwo nao. Riu hau niho mathabu maitu mothe ta Azimio marathirĩire.
Wakate miti.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, ambaye alikuwa mstari wa mbele kupinga rais mteule William Ruto, tayari amedokeza kuwa yuko tayari kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza.
Hata nikaambia Wakenya msoee sauti ya rais. Sikujua nitarudi hapa nimwambie msoee sauti ya William Samoei Ruto. Unaona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya. Sisi tulienda kulala tukijua tumeshi. Kumbe sisi tunafanya siasa ambayo haina ujuzi. Eh? Ukiona watu wakimpigia makofi, ukigia watu alia tuende tuende, wanasema sisi tuko na wa. Eh? Na William Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio?
Idadi kuu ya viongozi wa muungano wa Azimio waliweka matumaini yao mengi kwa Rais Uhuru Kenyatta, wakitumai kuwa atamsaidia Raila Odinga kuwa rais wa tano wa taifa hili.
Why have we not gone to State House when we have actually won the elections through votes? This is because there is something which we were missing. And that's something which we were missing is called system.
Let there be no doubt, because I know some people have been writing, some people have been saying that, maybe we are not going to run for president. I want to announce and to assure everybody, and Dr. Oburu will speak about it, that we are going to power in 2022, and the route is through President Uhuru Kenyatta.
Some people are saying our system is not important, but system is very important. And now we are with Uhuru Kenyatta, who is holding the system. So if the system plus our votes, which are always more than the others, what else? What else do we need?
Sasa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna cha kufanya, amechukua mama na ba, na ni lazima tumkubali. Alafu nchi ya Kenya inaendelea, inakuwa peaceful.
Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta bado hajampongeza Rais mteule William Ruto kwa ushindi wake. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Naam, na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amepuuzilia mbali madai kuwa anasaka mkutano na